Vizuri kabisa.
Kama mtakumbuka, tulipofanya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi tarehe 2 mwezi wa 10, hotuba ya kwanza kabisa ya mwenyekiti wetu wa wilaya ya Ilemela ndugu Ernest Bujiku alikuja na maono ya kwamba iko changamoto ya ofisi mbalimbali kwenye maeneo yetu ya kata CCM oye, na imeshakuwa inatolewa ahadi watu watafanya, lakini mwenyekiti akasema hapana, hii ajenda ninaibeba mimi, nitashirikiana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa maeneo yote ili kwa pamoja tuweze kujenga ofisi. CCM oye. Tulipita kwenye ziara na mwenyekiti wa wilaya, tukaja tukakagua msingi ambao tayari mlikuwa mmeshauanzisha, na katika maelekezo yake kwamba wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yao tunahitaji wachangie shilingi 1000 tu ambayo kwa pamoja ndio itakuja kuja kufanya ujenzi kwenye maeneo yenu. Kata yenu ya Sangabuye, wanachama mmejitahidi sana na mmeweza kuonyesha njia, na hatimaye Chama cha Mapinduzi kinapoadhimisha maadhimisho ya miaka 46 katika maudhui na maelekezo ya sherehe zetu za CCM imeelekeza shughuli ya ujenzi wa ofisi katika maeneo yetu, kama yapo tumalizie. Sasa wilaya yetu ya Ilemela imekaa ikakubaliana. Leo hii tarehe 2 mwezi wa pili tunafanya uzinduzi katika kata yenu ya Sangabuye CCM oye, miongoni mwa kata 19 kwa ajili ya kujenga ujenzi wa ofisi ya kata. Tayari wilaya imeshawaletea matofali na leo kazi kama mnavyoiona inaendelea hapa. Ni jengo ambalo lina vyumba 5 kama tulivyopokea taarifa kwa katibu wetu wa CCM wa kata, lakini tunachokifanya hapa kitafanyika katika kata zote 19. CCM oye. Tunapofanya uzinduzi leo, jana tukiwa katika shughuli ya kwanza ya tarehe ya kwanza, kazi mojawapo ambayo tumeifanya ni kusambaza matofali kwenye kata zingine. Tumekwisha peleka matofali 1000 kwenye kata ya Nyasaka, tumepeleka matofali kwenye kata ya Kahama, tumepeleka matofali kwenye kata ya Meko. CCM oye. Kwa hiyo hizo ni kata za awali, lakini kazi kubwa imeanzia hapa. Kwa hiyo shughuli tunayoifanya hapa ya kiwilaya, wenzetu wa Meko kule na watu wetu wa Nyasaka na wenyewe wanaendelea na ujenzi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo ile dhamira na maono ya mwenyekiti wetu wa wilaya yanaenda kutimia, lakini malengo na madhumuni ya Chama cha Mapinduzi yanaenda kutimia kwa ajili ya kujenga na kuimarisha uhai wa chama CCM oye, ikiwa ni kujenga sehemu za kufanyia kazi ili tunapoongea mambo yetu wale wa mapaparazi wasisikie tunaongea nini. Yote yanawezekana tukiwa na ofisi za kwetu. Ninashukuru kuungana na wanasangabuye, naomba niwapongeze kwa dhati kwa moyo wenu wa kuamua kutoa zile shilingi 1000 moja zenu. Tunaomba muendelee na moyo huo ili ofisi iweze kukamilika. Mwenyekiti wa wilaya ya Chama cha Mapinduzi wa wilaya Ilemela yuko safari, na kwa sababu yeye ndo muasisi wa maono haya, anawasalimia sana, anawapenda sana, anaomba zile nguvu na moyo mliotoa shilingi 1000 tushiriki pamoja kwa ajili ya kujenga ofisi hii, na mwisho wa siku tuendelee na moyo huyo mpaka ofisi iweze kukamilika.
CCM oye!
Leo kwa sababu kazi imeanza, wilaya, kamati ya siasa ya wilaya imekabidhi kiasi cha shilingi 700,000 kama sehemu ya fundi ya kujenga boma mpaka likamilike, ili hatua nyingine ya kuanza ugawaji uendelee.
Fundi
Fedha hizi ziende zikafanye kazi kwa uadilifu uliotakiwa, ili mwisho wa siku watu wa kata nyingine waiangalie kata ya Sangabuye.
Kwa niaba ya kata ya Sangabuye tunapenda kuishukuru wilaya ya Ilemela kwa jinsi ilivyotutendea mema na mpaka ujenzi wetu unaendelea. Kwa hiyo tunaishukuru sana, asanteni sana.
Chama hiki waasisi wake wazee wetu ambao wapo waliopo hai, lakini wapo ambao walikwisha tangulia mbele za haki, walijitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba chama hiki kinafanikiwa. Kama wasingekuwa na maono, basi leo hii sisi tusingekuwa hapa tulipo na chama chetu. Kwa hiyo kwa yale walioyafanya tukaona tuyaenzi kwa vitendo katika kipindi hiki cha maadhimisho ya miaka 46 kwa kuhakikisha sasa tunasimama kidete, pamoja na shughuli nyingine nyingi ambazo tumezifanya ikiwa ni sehemu ya shamba shamba za maadhimisho, lakini kubwa zaidi ambalo tumejiwekea kama wilaya ni kuhakikisha tunajenga ofisi za kata.